Mange Kimambi ameliamsha dude one more time kuhusiana na mambo mengi yanayoendelea katika mitandao ya kijamii, na right now ni kuhusiana na issue inayohusiana na wasanii wawili Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu ugomvi mkubwa na gumzo kubwa lililozuka katika mitandao ya kijamii siku ya leo na mchana wa leo mpaka kufikia usiku ni kuhusiana na wasanii hawa wawili, ambapo issue ilianzia kwenye suala zima la msanii Diamond Platnumz kumpongeza msanii wake Rayvanny kufuatia performance aliyoifanya katika tuzo ama usiku wa ugawaji wa tuzo za MTV EMA na kuwa Mwafrika wa kwanza, msanii wa kwanza wa Kiafrika kuperform katika jukwaa hilo kubwa na hivyo kumake history kwa namna hiyo. Sasa Diamond alichokiandika na majibizano yake na Harmonize ndio ambayo yameamsha dude na watu kusubiri kuona comments nyingi, na sasa tumeshuhudia chapisho la dada wa taifa Mange Kimambi kupitia Instagram account yake. By the way, Mange Kimambi ameposti Insta story za Harmonize ambazo zilikuwa zinahusiana na vile vijembe ama kumjibu Diamond kuhusiana na matumizi ya mihadarati, na baadaye tukashuhudia kuhusiana na masuala ya kutolewa exclusive Harmonize akimtaja Bwana Kaka kuwa anajihusisha na matumizi ya dawa za kulevya. So Mange Kimambi anadai kwamba ila Diamond sometimes anapenda sana chokochoko. Matokeo yake kaondoa attention kwa Rayvanny na kitu kikubwa alichokifanya jana, sasa watu wanamfuatilia yeye na hamu. Mdogo wangu, kuna kitu Waswahili wanasema, tenda wema uende zako. Mbali na hiyo, wewe hukutenda wema wa bure, ulikuwa unafanya biashara na mwisho wa siku Makonde na Sara wamekulipa milioni 600 zako ulizowadai. Sasa mbona bado una maneno mengi? Anauliza. Mange anaendelea kuandika akisema, na hata huyo Vani siku akisema atoke Wasafi pia atakuwa adui yako, na kuhakikishia Vani yuko Wasafi hadi sasa sababu hajapata pesa ya kukulipa. Ngoja na yeye apate jimama lenye milioni 600 uone kama atabaki. Mange hakuishia hapo, ili gazeti refu sana, anadai kwamba sasa kama Hamo hana shukrani, je, Ruge asemeje juu yako? Swali zito kidogo. Anaendelea kumwambia kwamba ni shukrani gani uliompatia Ruge zaidi ya mitusi? Anauliza, anasema kwamba ila wewe leo unataka kina Hamo wakunyenyekee mpaka kiama. Come on bwana, the kid paid you 600 million, let him go in peace. Yaani kijana amekulipa zaidi ya milioni 600, mwache aende kwa amani. Migogoro ya wasanii na lebo zao mbona ipo dunia nzima? Hata huku tulipo kila leo wasanii wanataka kutoka kwenye lebo. Hamo sio msanii wa kwanza wala hatokuwa wa mwisho kuondoka kwenye lebo iliyomtoa. Alafu leo ndio siku ya kwanza nimeona Hamo amekuvunjia heshima. Hamo kajaribu sana kuwa okay na wewe ila we hutaki. Watu wanasemaga Ali ana kinyongo sana, ila hata wewe uko hivyo kwa watu ambao hawana manufaa kwako. Hata Diva pia umeanza kumchekea baada ya mimi kusema kuwa huna nguvu juu yake, ndio ikabidi ujikaze uonyeshe uko poa na Diva ili uniprove mimi wrong. Au issue ya Omi, akimaanisha Ommy Dimpoz, umemwekea kinyongo hadi kesho. Ni Kiba tu ndo unatakaga kupatana naye, na tena ni sababu ya maslahi yako binafsi ili Clouds wamkose Kiba. Isingekuwa Clouds, hata Kiba usingetaka kuelewana naye milele. Una roho mbaya. Kituo chake kikaishia hapo, na paragraph kama mbili za mwisho akadai kwamba wazungu wanasema don't throw stone when you live in a glass house, yani usirushe mawe kama unaishi kwenye nyumba ya kioo. Haya, ona mpaka siri yako ya kuvuta unga ambayo watu hawakuamini siku zile nilivyopost ile video, unashtuka shtuka, nikasema huyu anakula drugs, ila leo umemchokonoa mtu anayekujua mpaka akaconfirm kitu ambacho mimi nilisema in 2019, yani mwaka 2019. Na kwa taarifa yako, bangi kwa sasa sio issue, it's legal kwa hapa California na hata Europe, nchi kibao, ila maunga unayokula wewe ni illegal everywhere. Stop it. Yani akimaanisha kwamba kwa sasa ganja bana kwa maeneo ya Europe pamoja na California ni kitu halali, lakini pia unga ambao ametajwa kutumia jamaa yetu ni kwamba hauko legal, ni kinyume na sheria. Kwa hiyo ni kama vile ametikisa kiberiti alafu amekuta kimejaa, so njiti kama vile hazijatikisika. Ujumbe mrefu wa Mange Kimambi umepata maoni mengi sana na huenda imedhihirisha wazi kwamba watu wengi sana walisubiria neno lake kuhusiana na hili, ambapo baadhi ya watu pia wameweza kuunga mkono kwa kudai kwamba ni kweli Diamond hakustahili kufanya hiki, maana stahiki zake ambazo alimdai mshikaji kama vile alilipwa hivi. So nadhani hili ndo limekuwa swali fulani sensitive sana ambalo wengi pia wamebaki wakilidiscuss na kujaribu kuelewa ni jinsi gani ambavyo haya mambo, yani kabla hujamnyoshia mtu kidole inabidi utambue kwamba kuna vidole kama vinne au vitatu vinakugeukia wewe. That's why watu wakaja na kuweza kuzungumzia swala hili wakidai Kwamba huenda chapisho kubwa la Mange Kimambi basi lina make sense kwa namna moja ama nyingine, ambayo inabidi msanii Diamond Platnumz akae chini ajitafakari. Sisi sio wa kujadili ama kusema tunaunga mkono hoja ya Mange Kimambi, nope, ni swala zima la maoni ya watu katika mitandao ya kijamii, lakini baadhi pia wamekuja na kuchukulia negative wakidai kwamba hakukuwa na haja ya wao kuja na kuweza kumwattack Diamond kiasi hiki, maana Diamond kuhusiana na mihadarati kwa wasanii hakutaja mtu jina, alisema kwamba wasanii wengi pia wanatumia mihadarati na ambayo si mizuri kwa maslahi ya game yetu ya muziki wa Bongo Flava, so wangefocus kwenye kazi zao na kuweza kukumbuka fadhila za walipotoka, huenda tungepata matunda mazuri kwenye kiwanda chetu cha muziki wa Bongo Flava. That's all. So watu wanajaribu kutetea kwa kudai kwamba wamwache Diamond Platnumz, hakutaja mtu, japo haya ambayo yalikuja kutoka kwa Harmonize yamesikitisha wengi na kudai huenda hii piga ni kupiga yao sometimes inaamsha mambo mengi sana ambayo si mazuri sana kwa uelekeo ama mustakabali wa game yetu. Kuna moja kati ya washikaji lakini pia ni brother na moja kati ya wakongwe kwenye uandaaji wa ngoma Bongo Tanzania, anafahamika kama Master J. Tuliwahi kupiga story na Master J, na Master J alidai kwamba beef za hawa wasanii wetu na haya marumbano ambayo wanayaanzisha kila siku, hizi team pia alidai kwamba anaongea ama kuzungumza siku ile ambayo tulifanya nayo exclusive na kudai tutunze maneno yake, maana mbeleni kuna makubwa sana anayaona. Akatolea mifano akadai kwamba wasanii hawa tayari wana pesa, wana jina, wana nguvu ya watu, lakini mbaya zaidi ambayo yeye anaihofia ni kwamba most of them wanamiliki silaha za moto, mpaka tunawaona wanaenda nazo supermarkets na sehemu mbalimbali pia. So hii ni hatari sana kwa afya ya muziki wa Bongo, lakini pia ni hatari sana kwa familia na watu wa karibu wa wasanii hawa, akidai kwamba bifu zao zinavuka mipaka, tofauti na bifu za wasanii wa zamani ambao bifu zao kubwa zilikuwa ni kuhusiana na muziki. Yani huyu katoa ngoma ya kumdiss huyu, huyu anatoa ngoma ya kumdiss huyu, lakini zilikuwa hazivuki mipaka. Kwa mfano, akatolea mifano beef za wasanii wa sasa hivi zinaingiza mpaka masuala ya familia. Huyu anaenda kutembea na binti wa huyu ama mpenzi wa huyu ili kuweza kumkalisha huyu. Anasema kwamba hii ni mbaya sana kwa sababu beef za wasanii wa sasa hivi zinaenda nje ya muziki. Yani kuna yale maisha halisi watu wanatoleana siri zao, ndo kama haya ambayo tunayaona sasa hivi na vitu ambavyo vina relate na haya. That's why akasema itunzeni hii interview, siku moja mtanishuhudia kuna wasanii mmoja kati yao atakuwa man down, trust me. So hiyo ni moja kati ya kauli ambazo yakitokea haya huwa inaingia sana kichwani. Hatuombei iwe hivyo, lakini tunasisitiza tu kwa mustakabali wa game yetu, basi haya mambo wasanii wetu wange slow down, kwa sababu tukifikia huku wote wawili ni brand ambassadors, kila mtu anamiliki makampuni ambayo ameweza kumwamini na ya kuwa nyuma yake, so kila mtu hawezi kukubali kuharibiwa ugali aliyotengeneza kwa miaka kadhaa nyuma, wengine miaka 10 kama Diamond Platnumz, Harmonize zaidi ya miaka 6 sasa hivi kuweza kukubali tu kuchafuliana brand. So haya ndo ambayo tunaona kuna namna mtu mnaweza mkafikishana huku. By the way, hiyo ilikuwa ni opinion yangu mimi nikijaribu ku throwback na ku connect dots, lakini ujumbe mzito wa Mange Kimambi ndio huo ambao umeusikia kwenye Mwendo Kasi update na ambao umedisplay kwenye screen yako. Una nafasi pia kuchangia maoni yako kuhusiana na mustakabali wa msanii Diamond Platnumz na Harmonize ambaye leo bana wao wametrend sana kuhusiana na hii piga ni kupiga ya maneno na kutoleana siri hizi ambazo Mange amesema si sahihi kwa Diamond, lakini pia amedai amemuharibia sana msanii Rayvanny kwa kikubwa alichokifanya. Last niseme tu kwamba hongera sana kwa Rayvanny kwa niaba ya timu nzima ya Mwendokasi TV, lakini kubwa lilolifanya limeibuka na mengi pia. So historia hii itasomwa vizazi na vizazi, lakini pia itayakumbuka majina mawili makubwa yaliyoweza kusimamisha nchi katika tukio hili kubwa ulilolifanya bwana Vanny Boy Rayvanny, kwa sababu Hamo na Diamond Platnumz wametisha ile kinoma noma kuweza kutembelea huu mchongo. And right now tunao discuss kwenye trending issues as you see. Nini maoni yako? Instagram @MwendokasiTV, Facebook @MwendokasiMedia. Usisahau pia hapo chini kulike, kushare na kusubscribe, ila pia nifuate Instagram @KideTheBest, KIDE the best. Asante sana kama producer. Mfuate Instagram @DirectorMKTZ, bila kusahau Facebook huko utampata pia kwenye Mwendokasi Media. So nenda kule, holla to your boy, follow him, he'll follow you back. Asante sana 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 kuendelea kuwa nasi. Just stick with us for more details, more updates. This is a Chimbo. Stick with us.